Bwana, mimi kwa majina naitwa David Kinabo, ni mkazi wa Sinza C. Kwa uelewa wangu na kwa mawazo ambayo nimepata kwa wazee, kwa namna ambavyo tulikuwa tumekuta tukiambiwa labda swala la chumvi usiku. Mimi nikiingia kwenye mawazo ya wale watu ni kwamba walikuwa wanaona kwamba utakapoenda kuchukua chumvi usiku kwa mtu inakuwa sio jambo jema, kama vile unaenda kupika usiku au unaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo mtu anajaribu kupunguza ukali wa ile kitu, anasema naomba mkubwa wa jiko au naomba hiyo munyu kama watu wengine wanavyosema makabila mengine. Lakini nimechelewa kujua, ningekuwa nimejua pia ningeuliza kwamba kwa nini walikuwa wanafanya hivyo, ningekuwa nimejua zaidi. Lakini mimi nilikuwa nikitumwa naambia nenda kaombe mkubwa wa jiko. Kwa hiyo nikileta kwa wengine wanasema dawa ya mboga, kwa hiyo inakuwa ni vitu kama hivyo. Huo ndio uelewa wangu mfupi.
Majina hayo yalikuwa yanaitwa kutokana na muda wake ule, kwamba ni usiku. Usiku ilikuwa inabadilika lile jina kwamba msiite chumvi jina lake halisi au munyu, kwa sababu munyu ni neno ambalo unaweza ukaliita muda wote, iwe asubuhi, mchana, iwe jioni, iwe usiku. Lakini kulikuwa na neno fulani ambalo linaitwa kwa usiku kwamba dawa ya jiko. Ilisemekana kwamba ukiita munyu au ukiita chumvi, kila kitu ambacho kinaenda kutiwa kule inaweza pengine ladha isiwe hiyo, ikabadilika ikawa tofauti na vile ladha nyinyi mnataka, kutokana na mizimu kutokana na mizimu ya kule jikoni. Sisi Waafrika tulikuwa tunaamini kwamba kila sehemu kulikuwa kuna mizimu, au sio bwana? Jikoni, popote pale kwenye kufanya kazi, mizimu ambayo yani kama mizimu kama vile malaika ambao wanakulindeni. Kama kule jikoni kwamba kuna mizimu ile ambayo inalinda yale mapishi. Sawa bwana, yanalinda yale mapishi, kwamba msiite jina lake halisi, iteni munyu kwa muda ule wa usiku, kutokana na ile mizimu ikubali kile kitu, kwamba mkipika kile kitu kikubalike, kiive, kiwe na ladha ile ile mnayotaka nyinyi. Ndio ilikuwa maana yake, hakuwa na maana nyingine tena.
Ndio hizo imani za kishirikina, sijui niseme au sijui niiteje, lakini ndio hivyo, yani kwamba imani za ushirikina, kwa sababu vitu hivyo havipo. Ukisema ukiita chumvi ni kawaida, au usipoita chumvi ni kawaida, yani hakuna nani yoyote. Lakini kwa vile tumekuwa nayo na watu wazazi wetu wamekuwa wakituambia hivyo na sisi tumeshika hivyo, basi unajikuta tu mtu unaamini kile ambacho umeambiwa, lakini hakina maana yoyote. Kwamba kusema ukiita chumvi utafanya nini, au ni vibaya, sawa ni vibaya, ubaya wake ni nini, au nitafanyaje? Kwa hiyo hivyo haina madhara yoyote.